Inapozunguka kwenye mlingoti wake huku ikizunguka jua, wengi tunasali na kumshukuru Mungu. Tunaamini ndiye aliyetupa uhai na kumuomba endelee kutubariki zaidi. Kwenye jiji la Naples pale Italia, wao wanaamini katika kitu kingine zaidi. Wameishi na wamekuwa wakiamini katika Mungu na Mungu mwingine wa jiji lao. Kutoka kwenye tumbo la mwanamama aliyebarikiwa Dalma Salvadora Franco Dona Tota, alizaliwa mtoto aliyeitwa Diego Armando Maradona kutoka Buenos Aires, kisha Barcelona na akatua Napoli. Inakumbukwa siku hiyo ambayo mashabiki 75,000 walifika kumpokea na kila mmoja alimuita Mwokozi. Kila mmoja alisahau ugumu wa maisha, kipato na miundombinu, na wote kwa pamoja walisema amekuja Mwokozi wa furaha yetu. Ndiyo, mpira una kichaa kinachoweza kukufanya ukasahau uhitaji wa chakula au ugumu wa maisha. Maisha yanabadilika kwao. Dunia haikuwa duara tena, bali dunia ilikuwa ni mji wa Naples. Kila mboni mbili zilivuka mto, na taswira waliokuwa nayo wanaiona ni mbingu ambayo Mungu wao ana mguu wa kushoto unaowapa faraja. Diego Armando Maradona akawa kipenzi chao, akawa mtukufu wao na hata akawa sala yao kuu. Huyu alikuwa mtu sahihi zaidi kukufafanulia ule usemi wa kumshukuru mama wa Mungu. Hawakukosea, kwani aliwapa kila walichotaka, kuanzia magori mazuri ambayo Franco Baresi, mmoja ya mabeki bora, alikuwa anapata sonona kila akiwaza anakutana na Maradona, mpaka mataji waliokuwa wanatolea mate. Aliimbwa, akachorwa picha zake zikasambaa na ukawa mji wake. Hakuna aliyejali kwamba alihusishwa na kikundi cha mafia. Huyu alikuwa furaha yao na maisha yake binafsi hawakujali, na wakamuita Mungu wa Naples. Aliondoka akaacha alama, na sasa mashabiki wakarudi tena kukumbuka mazito aliyoyapitia nje ya uwanja. Mungu wa furaha yao hayupo, na hata kama wakiingia uwanjani walikuwa wanaingia kwenye uwanja wa Maradona. Baada ya Mungu ambaye walikuwa wakimuita Diego Maradona, alitakiwa kuzaliwa malaika, malaika ambaye ataishi na kuongoza watu hawa. Miaka 33 baadaye Naples imesimama, hawaijali tena dunia. Wanakumbuka yale magoli ya Maradona kwenye miguu ya malaika kadhaa. Wanaamini huko aliko Diego Armando anafurahia malaika hawa. Wanaamini hakuna kilichokuwa bora zaidi duniani kuwazidi. Wanaishi kwa furaha. Mvinyo wanaokunywa ni uliotunzwa kwa miaka 33. Hawajali, hakuna kama Maradona, lakini walau naona malaika machoni mwao, malaika zaidi ya 11 ambao wameliishi neno na wakaupa heshima uwanja wa Naples. Nigeria kwa sasa ni nchi ya upendwa, kazaliwa malaika Victor Osimhen. Georgia ni eneo linalovutia kwao, kwani katoka malaika mtiifu Khvicha Kvaratskhelia. Aurelio De Laurentiis anamtazama Antonio Julian kwa tabasamu na akamwambia, alitupa furaha mji wa Naples kwa kufunga safari kwenda Barcelona na kutuletea Mungu wetu. Na mimi nimefanya kazi yangu, sababu ni ngumu kupata Mungu mpya wa mji huu, lakini walau nimeleta malaika wanaofanya kazi yao ya kubariki katika nchi ni Juventus, AC Milan, Inter Milan na hata Lazio. Ubingwa huu wa Napoli ni kitu kikubwa kwao. Wanalia kwa furaha kwa sababu hawajui ni lini itatokea tena. Hawana uhakika na hawaamini kama watapata Maradona mpya. Hili walishalifuta kwenye mioyo yao. Wanatamani kuwatunza wachezaji. Fikra zinawaambia kuna Madrid, Paris Saint-Germain, PSG na Manchester City ambao ni vichaa wa pesa, hivyo malaika watashawishika. Kwa hiyo huu ni wakati ambao wameamua kufungua mioyo yao kama alivyofika Armando. Mashabiki wakachangia hela kuongeza Mungu huyu ajaye na umaskini wao, na wakapata faraja. Mashabiki hawa kutoka Kampania wameamua kusahau kidogo adha ya ukosefu wa ajira kwa 50%, na sasa wamefungua vibubu kusherekea ubingwa. Kwa kuwa wapo kusini, haijashangaza kuona wakishangilia kwamba wamewapiga kaskazini.
ambako soka limeimarika zaidi na ambako kuna maendeleo kuwazidi. Kwa sasa wao na ubingwa huu ni chanda na pete, ulimi na mate, uta na upote, na hawatoacha kusherekea. Walimshuhudia Mungu aliyewapa furaha katika Maradona, na sasa wanafurahi kwamba kuna malaika wapo katikati yao na ni muda wao wa kuamini.